Maisha ya Alhaji Alhassan Dantata, mzimu wa utajiri wa Alhaji Aliko Dangote huko Nigeria. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Katika soga za vijiweni au hata sehemu ambazo sio vijiweni, lakini kunakuwa na mkusanyiko wa watu wengi sana, utaweza kusikia soga ambazo zinahusu maisha. Maisha yana sura nyingi tu ambazo hazionekani kirahisi. Utasikia watu wakisema jamaa katoboa yule, wengine wanasema jamaa kapata shavu. Wakati huo huo wengine wanaweza kusema jamaa katoka. Wengine watalaumu kwamba jamaa anatumia pesa vibaya. Wakati huo huo wengine wataweza kusifu kwa kusema tumia hela zikuzoee, kama vile Walatini wasemavyo ali culpant ali laudant, yani wengine hulaumu wakati wengine husifu, lakini kila jini na mbuyu wake. Hata Alhaji Aliko Dangote basi tunaweza kusema katoboa au kapata shavu. Yote hayo ni kuelimishana kupitia watu mbalimbali. Katika historia nchini Misri kumekuwepo na mvuto mkubwa sana kwa watalii wanaokwenda kutazama piramidi ambazo zilijengwa kwa mawe makubwa zaidi ya miaka 3000 iliyopita. Inashangaza mno kwa kuwa wakati huo hapakuwa na mashine za ujenzi za kisasa kama ilivyo sasa. Lakini ni sehemu ndogo sana ya watu duniani wanazikumbuka piramidi maarufu sana zilizojengwa mwishoni mwa karne ya 20 nchini Nigeria. Zilijengwa na Alhaji Alhassan Dantata. Kumbe yafaa kumkumbuka Alhaji Alhassan Dantata. Dantata alikuwa ni tajiri mashuhuri sana nchini Nigeria na Afrika Magharibi kwa ujumla. Alikuwa ni tajiri wa kipekee sana enzi za ukoloni. Alikuwa ni mtaalamu wa uuzaji na usambazaji bidhaa alizokuwa akizinunua Ulaya. Wakati yule alihesabika kuwa ni mmoja kati ya matajiri wazito barani Afrika. Alhaji Alhassan Dantata alizaliwa mwaka 1877 katika kijiji cha Bebeji katika jimbo la Kano, kaskazini mwa Nigeria. Alikuwa ni mtoto wa mzee Abdullahi ambaye alitajirika sana kutokana na biashara ya masafa marefu. Yeye ni miongoni mwa matajiri wa kabila la Hausa wakati huo. Baba yake Al-Hassan alifariki mwaka 1885. Al-Hassan Dantata alikuwa bado mdogo sana kuendeleza mali alizoacha baba yake. Hivyo akatumia sheria za mirathi za Kiislamu kuweza kugawana mali zote zilizoachwa na baba yao. Mama yao baada ya mgao huo alihamia katika eneo ambalo sasa ni sehemu ya jiji la Accra nchini Ghana. Aliwaacha Alhaji Alhassan Dantata wakilelewa na yaya ambaye kwao yaya huitwa tata. Katika jamii ya watu wa kabila la Hausa mtoto anaitwa Dan. Hivyo Al-Hassan aliitwa Al-Hassan Dantata. Hapo ndipo watu walipoanzia kumuita Dantata, yani walimaanisha mtoto wa tata. Tokea hapo hadi sasa anajulikana kama Alhaji Alhassan Dantata. Dantata alipelekwa madrasa kujifunza elimu ya dini ya Kiislamu mjini Bebeji. Alitumia sehemu ya mali alizorithi kutoka kwa baba yake kwa ajili ya mahitaji yake ya maisha. Alipaswa kutafuta chakula kwa ajili yake na kwa ajili ya mwalimu wake pia, ikiwa kama ni sehemu ya malipo kwa mwalimu huyo. Hali hii ilimuweka katika wakati mgumu sana. Alisoma kwa tabu sana. Dantata licha ya kuwa na urithi wa mali alizoachiwa na baba yake, alijiunga na makundi ya ombaomba ili apate chakula. Vita ya wenyewe kwa wenyewe ilipozuka katika jimbo la Kano, Alhaji Alhassan Dantata alikuwa bado mdogo kwa umri. Hivyo ilikuwa ni mwaka 1893 hadi mwaka 1895. Dantata alitekwa na kufanywa kuwa ni mtumwa, lakini alilipa kiasi cha fedha ambacho watekaji walimwamuru walipe, na hivyo alifanikisha kurudi nyumbani kwao. Akiwa nyumbani, ardhi ya baba yake ilikaliwa kimabavu kutokana na vita hiyo. Alipata wazo la kuanza biashara ingawa hakuwa na ardhi.
Sasa maisha yakaanza hapo. Inaelezwa kwamba baada ya kuachiliwa huru, Dantata alinunua bidhaa jimboni Kano na kwenda nazo mjini Accra. Lengo lake ilikuwa ni kwenda kumsalimia mama yake. Akiwa njiani walitembea kwa miguu kutoka jimboni Kano, Nigeria hadi Accra, Ghana. Ni umbali wa kilomita 1600 hivi. Safari ambayo ilichukua zaidi ya wiki moja. Aliuza nusu ya bidhaa alizozibeba akiwa njiani, na nusu iliyobaki aliuza alipofika mjini Accra. Kawaida iliyozoeleka ni kwamba mama ni mama, na siku zote mama ana upendo mkubwa sana kwa watoto wake. Lakini hali hiyo ikawa ni kinyume kwa Dantata. Akiwa safarini alitumaini kwamba akifika Accra atakaribishwa vizuri sana na mama yake, ambaye alikuwa anafanya biashara aliyoanzisha kutokana na fedha ambazo zilikuwa ni mirathi ya mume wake. Alhassan alifikiria kwamba huenda mama yake atamwambia abaki Accra na asirudi tena Bebeji. Akatarajia mengi mazuri kutoka kwa mama yake ambaye aliondoka katika upeo wa macho yake kwa siku nyingi sana. Akatarajia kwamba mama yake angemtafutia kazi kwenye mgodi ambako vijana wengi walikuwepo. Alijawa na furaha kubwa sana kwenda kumuona mama yake, kwani alijua kwamba mama ni mtu wa kipekee sana katika maisha ya kila kilichozaliwa. Dantata alitarajia kupunguza uchungu wa kifo cha baba yake, hivyo mama yake ndiye angelimpatia faraja kubwa katika maisha yake. Lakini yote hayo aliyaona kuwa kama amegusa jiwe lenye joto kali kwa lazima. Tazama, siku aliyowasili alikaribishwa kama alivyotarajia, lakini siku iliyofuata mama yake alimchukua na kumpeleka kwa mwalimu wa madrasa ambaye alipaswa kukaa naye hapo kumfundisha Qur'ani. Mama yake alimlipa mwalimu huyo na kumwambia kwamba Dantata akae hapo hadi atakapoamua kurudi kijijini kwao Bebeji huko Kano, Nigeria. Baada ya agizo hilo, mama yake akaondoka zake. Alhassan alipatwa na uchungu mpya kwa jinsi mama yake mzazi alivyomtendea. Dantata alimkumbuka baba yake kwa masikitiko makubwa sana, licha ya kuwa na kibubu kilichojaa fedha nyingi sana alizopata urithi kwa baba yake. Sasa akatakiwa kujitafutia chakula yeye mwenyewe na pia kwa ajili ya mwalimu wake kama alivyokuwa anafanya akiwa madrasa nyumbani kwao huko Bebeji, Nigeria. Alihisi amekosea sana kuwa hai. Alihisi ni vyema tu angechukuliwa mateka alipokuwa ametekwa wakati wa vita. Alhassan akaendelea kuwaombaomba ili apate fedha za chakula, fedha ambazo zilikuwa zinatunzwa na mwalimu wake zote. Alifanya hivyo ili asiharibu bajeti yake ya fedha ambazo alikuwa nazo katika kibubu, kwani aliziwekea malengo mengine ya muda mrefu sana. Hivyo akaamua kurudi kijijini kwao Bebeji bila kumuaga mama yake ambaye alikuwa kila raha atakavyo huko mjini Accra. Alhassan Dantata aliporejea alimsimulia tata wake maswahibu yote aliyomkumba huko Accra. Kwa masikitiko makubwa sana, tata alimpokea tena na kuishi naye kama ndugu, huku akimsisitiza awe anaweka akiba kila siku, hata kama ni fedha kichele tu. Tata alimfariji Alhassan Dantata na kumpa tumaini la maisha baadaye kwa faida yake na vizazi vyake vijavyo. Dantata alifuata ushauri aliyopewa na tata wake. Maisha yakaendelea. Alipofikia umri wa utu uzima zaidi, aliamua kuanza biashara ya masafa marefu bila kushinikizwa na mtu yoyote yule, huku tata wake akiwa anampa matumaini katika shughuli alizokuwa anazifanya. Alifanya biashara hiyo akiwa amepiga kambi kijijini kwao Bebeji, huku akiwa na tata wake hadi alipokomaa vyema. Baadaye alianza kwenda mjini Ibadan na kisha mjini Lagos kibiashara zaidi. Akiwa mjini Lagos alijiendeleza katika shughuli za biashara na kukomaa zaidi. Alifanya biashara ya kununua na kuuza karanga kwa muda mrefu kweli kweli, kabla ya kuanza kununua na kuuza bidhaa mbalimbali kutokea Uingereza. Dantata alikuwa akitumia punda kusafirisha magunia ya karanga. Alipokomaa kibiashara, alikuwa na uwezo wa kusafirisha mizigo yake kwa njia ya meli kutoka Lagos hadi Ghana kwa ajili ya kuuza.
Alipokuwa akifika mjini Accra hakumtaarifu wala kumtafuta mama yake, kwani alimwacha ale raha bila ya usumbufu wowote ule. Aliuza bidhaa zake zaidi katika maeneo ya Lagos, Accra na Sekondi. Alikuwa ni mtu mweusi wa kwanza Afrika Magharibi kuanzisha biashara yake na kukomaa wakati wa ukoloni. Alifahamiana vizuri sana na baadhi ya maafisa wa kikoloni na hivyo alipata mwanya wa kujiimarisha kibiashara na kimaisha. Mwaka 1906 Alhassan Dantata aliamua kuanza biashara ya nguo ambazo alikuwa ananunua kutoka Uingereza. Pia alinunua na kuuza mapambo ya aina mbalimbali. Miaka miwili baadaye mama yake akafariki. Alhassan akamzika mama yake na kisha akaenda kuendelea na biashara zake. Aliona fursa mbalimbali za biashara mjini Lagos na Kano. Akarejea tena katika biashara ya karanga ambapo aliweza kujenga ghala lake mwenyewe. Na hivyo ilikuwa ni kawaida tu kwa treni ya mizigo kujazwa magunia karanga za Alhaji Alhassan Dantata zikipelekwa mjini Lagos au kutoka Lagos kwenda Kano. Alhaji Alhassan Dantata akajenga nyumba yake ambayo ilifikiriwa kuwa ni ya kisasa kwa wakati huo. Nyumba hiyo aliijenga kijijini kwao Bebeji, alikokuwa akiishi na tata wake. Hakuwa na nyumba mjini Kano, lakini kila alipokuwa akienda Kano alikaribishwa vizuri sana na marafiki zake. Wakati zoezi la kuwarudishia ardhi wale wote walioporwa na kunyang'anywa ardhi yao wakati wa vita, Alhassan na yeye akapata kipande cha ardhi mjini Kano na kujenga nyumba nyingine. Dantata katika maisha yake alimuoa Umma Zaria, mwanamke ambaye alikuwa akijihusisha na biashara ndogondogo pamoja na wanawake wenzake mjini Kano. Dantata anaelezwa kwamba alikuwa ni mwenye bidii sana na hakuwa na tabia kuiga mambo. Aliweza kuwaajiri vijana kadhaa katika biashara zake, na pia anasifiwa kuwa karibu zaidi na wafanyakazi wake, kwani hakuwa na ofisi ya peke yake, bali alitumia ofisi moja na wafanyakazi wenzake. Mwaka 1912 Dantata aliingia mkataba na wafanyabiashara wa Ulaya waliohitaji karanga kutoka Nigeria. Kwa kuwa Dantata alijua mianya halali ya kupata karanga, hivyo alifanya shughuli hiyo kwa bidii sana, na aliweza kuwa mmoja kati ya watu waliochangia maendeleo makubwa sana katika mji wa Kano. Kufikia mwaka 1922, Alhassan alikuwa mfanyabiashara tajiri sana mjini Kano. Alijenga piramidi 6 kama zile ambazo zilijengwa nchini Misri. Kila piramidi moja lilikuwa na magunia 1500 ya karanga. Wakati Waingereza walipofungua tawi jipya la benki yao mjini Kano, basi Dantata alikuwa ni mkazi wa kwanza mjini hapo kuweka fedha zake benki. Japokuwa hakupata faida yoyote katika fedha ambazo aliziweka, maana hakukuwa na riba. Dantata alikuwa ni mfanyabiashara wa kipekee sana. Hakuuza karanga pekee, lakini aliuza nguo, mapambo, madini, kamba za kuvulia na vitu vingine vingi sana. Hivyo aliwekeza katika vitu vingi na alivisimamia vyema kabisa. Alhassan akajaliwa watoto zaidi ya watatu na wajukuu wengi sana. Pia alikuwa na vitukuu kadhaa katika uzao wake, kutokana na bidii aliyoipandikiza pia kwa watoto wake, ambayo imerithiwa na wajukuu na vitukuu pia. Alhassan Dantata angekuwepo hadi leo, angekuwa anashuhudia mafanikio makubwa sana aliyoyapata kitukuu chake ambacho ni tajiri mkubwa Afrika. Huyo sio mwingine bali ni Alhaji Aliko Dangote, maarufu kama Dangote. Dantata yeye alirithi bidii ya baba yake katika biashara na shughuli mbalimbali za maendeleo, na yeye pia amewarithisha watoto na baadaye wajukuu, na sasa vitukuu vyake vinaenzi bidii hiyo. Afrika na dunia yote kwa ujumla inashuhudia bidii na mafanikio aliyoyapata Dangote. Bidii hii imetoka kwa babu zake, hivyo amezaliwa katika familia yenye harufu ya utajiri kwa muda mrefu sana. Mwaka 1955, miaka miwili kabla ya kuzaliwa kitukuu chake Alhaji Aliko Dangote, Mzee Alhaji Alhassan Dantata aliaga dunia. Lakini kabla ya kuaga dunia, Alimuita mhasibu wake na watoto wake na kuwapa usia mkubwa sana kwamba waishi kwa upendo na watumie mali zake kwa pamoja na upendo pia, bila hata kugombana. Aliwasihi wasimamie kampuni aliyoianzisha. Kampuni hiyo iliitwa Al-Hassan Dantata and Sons ili isiweze kuanguka. Aliwahimiza watoto wake wa kiume waoe, wasijiingize katika mambo machafu, na watoto wa kike pia vile vile. Aliwaasa pia wasigombane na wafanyabiashara wengine mjini Kano, waishi kama ndugu. Siku tatu baadaye Alhaji Al-Hassan Dantata alifariki na alizikwa nyumbani kwake. Leo tunacho kitukuu chake, siyo mwingine bali ni tajiri wa Afrika Mzee Dangote. Kutokana na wasifu huu wa Alhaji Al-Hassan Dantata, tunahimizwa kuwa na bidii na kuwa na upendo zaidi. Changamoto ziko kwa kila mtu na kwa namna mbalimbali pia. Hivyo uvumilivu ni muhimu sana katika shughuli zetu. Al-Hassan Dantata angekata tamaa, basi leo tusingemfahamu kabisa huyo Mzee Dangote. Maana mzimu wa Dangote ni Alhaji Al-Hassan Dantata. Dangote alizaliwa katika familia tajiri kuanzia babu yake. Sasa upo utamaduni fulani umezuka kwamba mtu akiwa na utajiri wa aina ya Dangote anashauriwa aandike kitabu ili kuuelezea umma ni namna gani alivyofanikisha kuufikia utajiri huo. Hili jambo sio lazima jamani. Usiruhusu wanaojiita motivational speakers wa kuburuze bila sababu nzito. Maana kule Usukumani kuna matajiri wenye ng'ombe wengi sana, lakini hawajawahi kushauriwa waandike vitabu kuhusu namna walivyowapata ng'ombe wengi. Vile vile kwa Wamasai. Lakini Dangote anaendeleza ari aliyokuwa nayo babu yake na hata babu zake pia. Sasa epuka porojo zisizokuwa na lazima. Unakuta mtu anakwambia twende ukakanyage mafuta kwenye kanisa la mchungaji fulani, kisha utafanikiwa na utakuwa kama Bill Gates. He, ama kweli sasa haya ni maajabu. Mafuta yenyewe ambayo wanatamba nayo wachungaji ni mafuta ya mzaituni. Sifa zake bila shaka mnazijua. Kwa wale ambao hawayafahamu wanafichwa na kuambiwa ni mafuta ya upako. Wengine wanapokuona husomi kitabu pendwa cha Rich Dad and Poor Dad, wanaweza kukuona au kudhania kuwa wewe ni kilaza wa kutafuta mkate wa kila siku. Jamani, kitabu hiki ni kizuri sana, lakini sio lazima kisomwe na watu wote duniani. Tutumie rasilimali tulizonazo kwa uangalifu na kwa bidii zaidi ili tuweze kusonga mbele kimaisha. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.